حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال: كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره، فقال: أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي، فأقمت معه شهرين. ثم قال: إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من القوم أو من الوفد؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم أو بالوفد غير خزايا ولا ندامة. فقالوا: يا رسول الله، إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر الحرام، وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة. وسألوه عن الأشربة فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله وحده، قال: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وأن تعطوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن أربع: عن الحنتم والدباء والنقير والمزفت، وربما قال المقير. وقال: احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم.
Amehadithia Abu Jamra, nilikuwa nimekaa kwa Ibn Abbas, akaniweka kitako kwenye kitanda chake. Akasema, kaa nami nikujalie sehemu katika mali yangu. Nikakaa kwake miezi miwili, kisha akasema, hakika ujumbe wa Abdul Qais ulipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nyinyi ni watu kaumu gani au watu wa ujumbe huu ni nani? Wakasema, sisi ni katika Banu Rabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, karibuni enye kaumu ya Abdul Qais, nyinyi mmekuja hali ni Waislamu, haitakufikieni hizaya wala hamtajuta. Wakasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi kukujia ila katika mwezi wa Al-Haram, wakati kuna huu mtaa wa makafiri wa Mudhar uliopo baina yako na baina yetu. Basi tuamrishe jambo la mkato ambalo tukawaambie watu wetu tuliowaacha nyuma, jambo ambalo litawapelekea kuingia peponi. Tena wakauliza habari ya vinywaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha mambo manne wayatende na manne akawakataza. Akawaamrisha kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Akasema, mnajua nini maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake? Wakajibu, Mwenyezi Mungu na mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam ndio wajuao zaidi. Hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kushuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mjumbe wake, kusimamisha swala za faradhi, kutoa zakat, kufunga mwezi wa Ramadhani, na mtoe sehemu moja katika sehemu tano za ghanima. Kisha akawakataza vitu vinne, navyo ni vinywaji vya ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwaambia, zihifadhini amri hizi na muwafikishie mliowaacha nyuma. Imepokewa na Al-Bukhari.